Suza Memudu. Nimepata udaktari hivi karibuni wa heshima honoris causa kutokana na kazi zangu za jamii kwa miaka 33 kwa kujitolea. Nashukuru kwa hilo. Lakini silo ninalotaka kulizungumza leo, na naona Irene ikamaliza kila kitu. Umeeleweka binti. Tukimwona binti wa makamo yako unaweza kuwa na mawazo chanya kama haya. Ni shukrani na heshima kwetu sisi kina mama ndio tuliokuzaa tu. Napenda kwanza kuelezea kwamba nature ya mwanadamu ama uhalisia wa mwanadamu haujabadilika kwa karne zote toka dunia hii imeumbwa. Teknolojia imeendelea sana duniani, vitu vingi sana vimepata mbadala, lakini mwanadamu hajapata mbadala. Teknolojia inashindwa kupata mbadala wa mwanadamu, na mwanadamu huyu kinachomuendesha, laiti kama teknolojia ingeweza, basi mwanadamu angeendeshwa kwa petroli au kwa gesi kama magari, lakini mwanadamu nguvu yake inatokana na chakula, na hawajapata mbadala zaidi ya chakula. Kila mtu anakula, awe mfalme, awe rais, awe kakuku kabisa, kwa ngazi zote, kila mwanadamu anakula chakula. Sasa kwa nini hasa jembe ni mama? Jembe ni nini? Kwa nini si shoka? Kwa nini si panga ama nyundo? Kwa nini ni jembe? Na kwa nini ni mama? Kwa kina baba wanaolima. Lakini tuchukue hata hii dunia yetu inaitwa mama dunia, Mother Earth kwa lugha ya wenzetu, mama dunia. Hatushindani, hakuna ushindani wa wanaume na wanawake hapa, lakini mama ndiye anayesaidia dunia hii kuweka watu. Mama huyu anamweka mtoto tumboni kwake kwa miezi 9, halafu mtoto anazaliwa. Mama huyu anamlea mtoto yule, hoteli iko kifuani kwake mpaka mtoto anakuwa. Humu ndani hakuna asiyekuwa na mama, awe anaishi au ameshatangulia. Kwa hiyo mama ana umuhimu mkubwa sana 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 katika, mimi naweza nathubutu kusema katika dunia. Kama nilivyosema, hatufananishi. Baba pia wana majukumu yao, lakini leo tunamzungumzia mama ambaye ni mwanamke, mama. Sasa turudi kwenye jembe. Jembe linatifua ardhi. Mama dunia amejitolea ili kutuweka sisi tuweze kupata nishati yetu ya chakula. Chakula kinapandwa ardhini, si angani, si hewani. Kinapopandwa ardhini, kutifua hii ardhi kunahitaji jembe. Jembe linatifua ardhi, mbegu zinapandwa, vyakula vinapatikana. Si panga, si shoka, ni jembe. Lakini pia tukienda mbali zaidi, kutokana na umuhimu wa jembe, ndio maana hata mtu, tuchukue hata viongozi wa dini, tuchukue watu wa kawaida kwenye jamii zetu, waliosoma, wasiosoma, waliokuwa wanafanya kazi ya kuajiriwa na waliojiajiri wenyewe. Mtu anapoonekana kazidi kidogo au kazidi sana kwenye kujishughulisha, basi tunasema yule kwa kweli jembe. Wanaweza hata waumini wakasema da, msikiti umepata jembe safari hii, msikiti huu utaendelea. Au kanisani, da, mchungaji wetu jembe kweli kweli. Lakini pia hata aliyeajiriwa kachaguliwa waziri Bashe, ndio yuko kilimo, jembe bwana. Maana wanaona pale kwamba juhudi anazofanya. Kwa hiyo kumbe jembe lina manufaa si tu kwa kulimia, lakini hata katika maisha limepewa nafasi kubwa. Jembe.
Sasa basi, jembe hili kwa manufaa yake na sifa zake, kwa nini tuna hizi sifa tunampa mama? Kwa nini tuseme jembe ni mama? Mama ana sifa kubwa sana katika ulimwengu huu. Kama nilivyotangulia kusema, mama ana ustahimilivu, anaweza kustahimili. Si rahisi. Mnyoo tu ukiwa nao tumboni unakusumbua. Leo ni mwanadamu mzima yuko maungoni kwako, nyama unayotoka nayo ukiwa umezaliwa ule mwili umepata kwake, anachokula yeye akulishe na wewe mpaka akuzae. Ana kazi kubwa, ni jembe kweli kweli, kweli ni jembe. Halafu baada ya kukuzaa umelia ng'aa, si mwisho, akulee. Wanasema mtoto kwa mama hakui, anakufuatilia, anapenda ajue mafanikio. Lakini mama vile vile anakuwa kioo cha jamii. Mama nyumbani ni mpaka mhasibu. Pesa ndogo, lakini lazima mtakula atakavyoikadiria. Mama ana umuhimu mkubwa sana. Hasa tunasema jembe ni mama kwa sababu pia analitumia sana mama huyu jembe hilo kupanda chakula, chakula kinachoweza kulisha familia, chakula kinachoweza kulisha kijiji, chakula hicho kinalisha wilaya, kinalisha mikoa, chakula kinalisha taifa, hata mataifa. Tanzania tuna ardhi nzuri sana ya kufanya kilimo, tuna bahati kweli kweli, na sehemu kubwa sana haijatumika bado. Ndio maana hata vijana wanakazaniwa kwamba ajira hazitoshi, mkajiajiri, lakini mashambani, kwa sababu kilimo kimepewa si tu umuhimu, lakini na unafuu. Kuna mpaka mikopo unapoenda kwenye kilimo. Mimi pia nalima, na shamba huko Kimanzichana, wala sikuoni mbali. Weekend napiga kule, nabadilisha hali ya hewa, oksijeni safi sana, kwa sababu kuna mimea mingi, kuna miti. Nani hapendi kuwa na kishamba aweze akavuna cha kwake? Na si huko vijijini tu, hata mijini, hata wanaolima maua wanatumia jembe. Na wanapofanya maonyesho, kwa mfano pale Mlimani City, utakuta mabanda karibu yote ni wanawake. Kwa hiyo tumesema jembe ni mama kwa sababu mama anatumia hilo jembe sana, lakini pia kwa sifa alizokuwa nazo mama anastahili kuwa jembe. Sasa kama nilivyosema, nimalizie tu, jembe linalisha familia, jembe linalisha taifa. Familia inategemea jembe, taifa linategemea jembe. Jembe ni mama, mama ni jembe. Lakini pia jembe linaleta suluhu. Jembe ni mama, jembe linaleta suluhu, suluhu haswa haswa. Jembe ni mama na mama ni jembe. Nadhani mmenielewa.